Lakini kiuhalisia Yanga na Simba, wageni hao wachezaji wa kigeni ndio wanaozipa support kubwa hizi timu, kwa sababu wale wenzetu wamekuja wanataka kucheza kushindana, kwa sababu mpira kwao ni career. Yaani wao mpira ni maisha yao, na hawachezi ili tu wapate sifa au wajulikane, wanacheza ili waweze kutengeneza pesa, watengeneze maisha yao. Ukienda kwenye klabu ya Young Africans sasa hivi kuna wachezaji wazao unaowaona wameadapt hivyo vitu, wamechukua hizo spirit kutoka kwa wachezaji wa nje. Mwangalie Bacca anavyocheza, mwangalie Dickson Job, mwangalie mchezaji kama Mudathir Yahya anavyocheza. Hawa ni wachezaji wazawa, lakini hebu imagine wakiwa wanacheza, unaona wanapasuka uwanjani kwa sababu wanataka kufika kule ambako wanaona wao wachezaji wa kigeni wakija heshima kubwa wanaoipata. Nenda Simba kamwangalie Mohamed Hussein Tshabalala, mwangalie Kapombe, wakati Simba iko kwenye prime time ile ya miaka minne mfululizo Simba inafanya vizuri kimataifa. Ukiangalia hao walikuwa wachezaji wazawa kina Sandilunga, kina John Raphael Bocco, walikuwa na hiyo determination ya kutaka kuonekana wanafanya kazi kubwa kama wanavyoimbwa kina Clatous Chota Chama. Na ndio maana mimi ninasema wachezaji wetu wazawa wasifurahie tu michuano, wasifurahie tu kushiriki michuano ya kimataifa, wafurahie kuwa historia ya wachezaji watakaobaki kwenye vitabu vya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho, kwamba wamecheza lakini hawakucheza tu kwa sababu wamepata nafasi, wamecheza kwa sababu wamemake history ya kufanya vizuri, wameacha legacy. Na ndio maana leo hii huyu Chama ana more than 15 goals kwenye michuano ya kimataifa, hawa kina Stephane Aziz Ki. Kwa wachezaji wetu sisi wanatakiwa wacheze wakionyesha kweli wana nia ya kutaka kufika mbali kwenye career yao ya mpira wa miguu, na sio kucheza kwa sababu wanafurahia kushiriki. Na ndio maana umeona hata hizi tambo zimekuwa nyingi, kwa sababu watu wanapata tu fahari ya kushiriki michuano ya ligi mabingwa barani Ulaya, barani Afrika, lakini hawachezi as if wako kwenye tournament wanataka kushinda. Na ndio maana mimi mfano mkakati ambao Yanga walikuja nao wa michuano ya kimataifa kwao ulikuwa so clear na wameufuatisha mpango wao na umewalipa. Imagine Yanga ilipotea kwenye miaka 4 huko haichezi michuano ya kimataifa kwa performance nzuri. Iangalie Yanga ambayo imecheza michuano ya kimataifa misimu miwili mfululizo. Msimu wa kwanza, tena tuseme misimu mitatu. Msimu wa kwanza ambao walikuwa mabingwa wa ligi, ule msimu walitolewa hatua ya awali na Rivers United ya Nigeria. Msimu uliofuata Yanga wakatolewa na Al Hilal Omdurman, wakaenda kombe la shirikisho, wakaenda mpaka kucheza fainali kwa sababu walikuwa na mkakati uliokuwa wazi unawaongoza. Msimu uliofuata Yanga amecheza robo fainali, katolewa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ile ilikuwa inakupa picha Young Africans project yao ilikuwa inaonekana imetengenezwa kulingana na wakati na nini wanakihitaji. Na the same applies kwa Simba. Misimu ile minne walikuwa wanaonekana wana kitu wamekitengeneza, na ndio maana ilikuwa wakishindwa kupata nafasi wana feel guilty kwamba wametuangusha sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri wachezaji wetu wazawa wanatakiwa kuwa sehemu ya wachezaji ambao wasipate privilege kucheza michuano mikubwa, wacheze kwa lengo la kucompete kwa ajili ya kuimprove.